Namcheza mwanangu wa Kizaramo, ndo ndugu yangu tena wa damu. Namcheza mwanangu wa Kizaramo, ndo ndugu yangu tena wa damu.
Mimi bwana nimegaili kwenda kwa huyo mchapuko wangu. Acha nirudi nyumbani kwa mke wangu.
Lakini si ulisema una kisingizio wewe?
Kweli. Lakini kwa hali nilivyoiona kisingizio hakitoboi. Ukijumlisha na ng'along'alo niliyoiona jana usiku, hapana, kwa kweli.
Unamaanisha Wanyarukulu, yaani wambea wambea, si ndio?
Ndo maana yake. Ila kesho asubuhi nitadamka nikachukue mzigo wangu.
Sawa, na mimi nitajitahidi asubuhi tukutane pale tukamalizie kibarua chetu.
Nikitoka na huko nitakuja.
Sawa bwana.
Kwa ngangali wewe.
Achana mimi.
Wewe una nini lakini?
Yes. Inaonekana pombe imekataa kabisa, kwa sababu muda mrefu yali yananiadhibu.
Sasa inakuwaje? Jiandae basi uondoke haraka kabla mzee Madufu hajarudi.
Haya, lakini najitahidi kuinuka, ila tumbo linakata.
Jitahidi kutafuna.
Sawa.
Unajua sina amani kabisa kiasi kwamba sidhani kama naweza nikakutumia vizuri.
Wasiwasi wa nini tena? Wakati mimi sio mke wa mtu. Mimi kukuamini mpaka humu ndani, ujue nina akili zangu timamu kabisa.
Naelewa, lakini tatizo mchepuko wako sugu ukinikuta itakuwaje unadhani?
Yule hawezi kuja leo. Labda ungeniambia wewe kuhusu mkeo hapo sawa. Lakini mimi kwa upande wangu ondoa shaka kabisa.
Haina shida sana.
Asante. Naenda kukuwekea maji sasa chooni.
Haina shida, lakini angalia wambea.
Poa, usijali.
Mimi nishakwambia. Sasa kama unaamini ya nje, mimi siwezi kukubadilisha.
Usiniambie hivyo wewe. Mimi nimekuja pale nimeambiwa jana kulala mkindani. Alafu nakuta yule malaya amevaa nguo yako. Unaniambiaje nisiamini?
Sasa mimi hapo nijibu nini? Ile nguo mimi sio yangu. Nguo yangu mimi ipo kwa Katambuga.
Wewe tena usinijibu hivyo. Nitakupiga kibao hicho. Majirani wote wataamka hapa. Nguo nafahamu kila siku nisizijue.
Samahani. Usije ukaamsha watu kwa sauti ya hicho kibao utakachonipiga.
Fala nini wewe? Unanijibu tu unavyojisikia eh? Kipele mkubwa wewe. Kesho mguu wako mguu wangu mpaka kwa wewe Katambuga nikajilizisha.
Tena mbona hivyo macho?
Kutafuna kwa chumbani kwangu haamki.
Wewe imekuwaje?
Mimi sijui kimemkuta nini.
Ulikuwa naye tokea jana? Mume wangu, mume wangu, mume wangu, njoo huku kuna tatizo.
Ilikuwaje?
Hebu sogea. Sogea.
Niache bwana, niache.
Piga na wewe. Na wewe nitakupiga.
Niache.
Bwana!
Niache.
Ngoja, nitakupiga na wewe nimekwambia.
Hebu niache. Niache.
Na wewe nimekwambia nitakupiga vile vile.
Wewe si nimekwambia niache, niache.
Umesikia?
Niache nakwambia.
Usiniingie mwilini.
Eh?
Umenielewa wewe?
Niache sasa.
We Batani, kuna nini?
Yaani mimi nahudumia kumbe nakuhudumia na msenge wewe. Alafu nakuuliza unijibu kishujaa. Alafu anakuondoka bila mwafaka. Maana yake nini? Maana yake nini? Eh?
Niache bwana Batani, unanizalilisha. Kwani wewe mkeo huyu? Huyu mwanamke wetu sio mwanamke wako. Wewe mkeo Malkia.
Wewe mpumbavu nini? Wewe una mke mpaka unakuja kwenye mchepuko wa watu au unatafuta sababu ya kifo? Unatafuta pa kufia eh?
Bwana Batani. Unataka hayo mambo ya makubwa eh? Unataka hayo mambo ya makubwa Batani? Niachie.
Batani, mwache mwenzio.
Mwachaje wewe unafanya kazi za kudhalilisha wanawe kila siku? Alafu kwa nako selazi wanawe mpumbavu.
We Batani.
Na wewe utanieleza tuko wangapi? Tuko wangapi?
We Batani.
Tuko wangapi?
Hapa hakuna namna. Niwaambie tu. Pombe imeondoka na punzi. Sasa sijui tunafanyaje.
Mume wangu, sasa hapa itakuwaje? Kwa nini tusimtoe humu ndani?
Unampeleka wapi sasa?
Tumpeleke hata kwake ili isije kawa kesi kubwa.
Wewe ukiulizwa utajibu nini? Tumsubiri mwenye chumba tujue la kufanya.
Hey, niko njiani nakuja.
Pole sana shoga yangu. Maumivu yataisha na maisha yataendelea. Hayo mambo ni ya kawaida tu katika mahusiano. Ila Batani ana roho ngumu. Kukupiga kiasi hiki. Mimi nikushauri, msingi mpige chini tu, asije akakutoa ngeu bure. Kama vipi na yeye chapa itembee kama mimi tu.
Namsikitikia sana rafiki yangu Kutafuna. Sababu wenzake tukiendesha chombo cha mtu, tukigonga tu tunakimbia kabla trafiki haijafika. Ukibaki kuna mawili, raia au polisi. Wakikukuta na wewe utakuwa katika sehemu mbaya.
Kwani Kutafuna ni dereva wa gari?
Tuyaacha. Mzee nani? Mzee Madufu, Mzee Madufu.
Odi.
Karibu.
Za asubuhi.
Mbaya tu.
Ubaya wake nini tena? Kuna msiba, maana sio kwa kilio hicho.
Kutafuna kafa humu ndani.
Madufu. Mzee Madufu.
Mzee Madufu. Mzee Madufu. Unamfungiaje sasa? Eh?
Acha nikachukue polisi akutwe na kidhibiti mshenzi yule. Kumbe alikuwa ananizunguka kwa mwanangu.
Akijiua humo ndani? Eh? Wewe unafikiri itakuwaje? Acha ujinga, twende ukamfungulie bwana.
Potelea mbali. Haiwezekani ashiriki tendo na mwanangu wa kumzaa mpaka afe. Huoni kama alikuwa na mparadhi?
Mbona unaanza mambo ya kijinga katika mambo ya kusaidiana? Lete funguo mzee Madufu. Lete funguo, lete funguo bwana.
Katambuga, tutagombana.
Bashasha, naomba mimi niende maana nimeacha mlango wazi. Hata kichonileta haina haja tena kuuliza.
Karibu.
Haya, asante. Na lete nguo.
Bwana wewe, imekuwaje tena ndugu yangu?
Mzee Madufu, na haraka hizi mpaka unakwenda unaongea peke yako, kulikoni?
Na kwenda kwenye usalama kuchukua wana usalama waje kunichukulia mke wangu, ikiwezekana wamweke ndani.
Umefikia huko? Kuna nini?
Kaniulia mwanangu.
Mwanao yupi? Kidawa, Mwamvita au Kutafuna au Mangula kaja?
Kumbe walikuwa wananizunguka tena chumbani mwangu. Leo Mungu kawaumbua leo. Na sasa nataka niwe mfano katika kijiji hiki.
Mzee Madufu, hapo unakosea. Unataka kwenda kuchukua polisi ili waje kumwadhibu Macho?
Ndiyo, mimi nahangaika kwa ajili yake, kumbe yeye anahangaika kwa ajili ya mwanangu. Kama sio kumpalazi kitu gani?
Mimi naona mzee umechanganyikiwa hivi sasa, na hii Mungu anataka kukurudisha kwenye mstari ulionyooka, sababu hapo ulipo ulitakiwa uwe umeachana na anasa na kukabidhi mwili wako kwa Mungu kabla wewe kufika kwake. Mzee Madufu, wewe sio wa kupiga mkinda. Kwa umri huu wewe ni wa kupiga azana, kuwaita watu kwenye nyumba ya ibada. Sasa mtani wangu, dhambi inalipwa kwa dhambi. Nadhani ndio maana hata Kutafuna alikuwa analisi mapema kabla Mungu hajauchukua mwili wako hapa duniani.
Na wewe unanisema au unanishauri?
Mimi kama mtani wa ukoo wenu, mimi nakushauri achana mambo ya kitoto hayo. Hebu twende zetu kwanza. Twende twende twende, twende.
Kweli mwanangu, mkindo wa kumwacha mtu salama, na turubai bado linazunguka hapa mtaani.
Kwa nini sasa?
Wewe uoni tumelifungua kwa mwenye sherehe, tunakuja kulifunga kwa mpiga mkinda.
Kweli turubai liko mtaani na hii kibainika, sijui itakuwaje, bonge la aibu.
Huyu mzee Madufu sijui ana uchungu wa kiasi gani. Hapa ndo tunaposema kaua mwanawe na anamfunga mkewe.
Kama unavyosikia, pesa inamfuata mtu mwenye pesa. Na leo nimeamini na dhambi inamfuata mtu mwenye dhambi. Sababu jinsi ndivyokuwa namuelekeza Kutafuna jinsi ya kuishi na mama yake wa kufikia. Angekuwa mtu mwingine asingefikia huko.
Bwana we, tuache tuone ajayo, maana hapa kuna somo kubwa ndani yake.
Mungu wangu.
Mimi kama mtani nina haki ya kusema ukweli ili mzee Madufu abadilike. Kimsingi mzee Madufu ameoa mchumba wa mwanawe, na hiyo maiti mule ndani inamuhusu yeye na mkewe. Kwa maana atakayekuwa na uchungu zaidi ni mke wake, maana kitamu chake kimeondoka, kabaki huyu hana kitu huyu. Huyu mtani wangu sasa ameshaelekea kibla, inabidi atubu kwa Mungu na kwa wanawe. Hapa alipo hana hata mwanawe mmoja ambaye aliyejaribu walau khee, walau kumpeleka madrasa, ili huyu akifunga macho aweze kumpeleka kabulini mwanandani kwa dua. Hakuna. Hivi kwa mfumo wa mzee Madufu, unadhani anakaa na wanawe kujadili mema kweli? Hii sasa ikawe somo na kwa wengine wenye umri kama wa mzee Madufu ambao bado wanafanya laana ya kushindana na wakati. Kingine, kutafuna atazikwa kesho. Mzee Madufu nimemshauri, ikimpendeza aache kushindana na vijana kutafuna nyama ikiwa yeye hana meno.
Kilongo, kilongo, kilongo. Namtaka mama mwali aje kumwaga mchele. Kilongo, kilongo, kilongo. Namtaka mama mwali aje kumwaga mchele. Kilongo, kilongo, kilongo. Namtaka mama mwali aje kumwaga mchele. Kilongo, kilongo, kilongo. Namtaka mama mwali aje kumwaga mchele. Kilongo, kilongo, kilongo. Namtaka mama mwali aje kumwaga mchele. Kilongo, kilongo, kilongo. Namtaka mama mwali aje kumwaga mchele. Kilongo, kilongo, kilongo. Namtaka mama mwali aje kumwaga mchele. Kilongo, kilongo, kilongo. Namtaka mama mwali aje kumwaga mchele.
Mwana, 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 mwana we. Ekuwa, ekuwa,
Kuwa mwanangu kuwa.
Ekuwa, ekuwa,
Kuwa mwanangu kuwa.
E mama mwali yuko wapi?
Yuko ndani anakula
Kasikia ngongo.
Kaulamba mkopo sukari.
Mama mwali yuko wapi?
Yuko ndani anakula
Kasikia ngongo.
Kaulamba mkopo sukari.
Mwana, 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 mwana we.
Namcheza mwanangu wa Kizalamu ndo ndugu yangu tena wa damu. Namcheza mwanangu wa Kizalamu ndo ndugu yangu tena wa damu. Namtaka mama mwali aje kumwaga mchele.
Kilongo, kilongo, kilongo.
Namtaka mama mwali aje kumwaga mchele.
Kilongo, kilongo, kilongo.